BRIANA ambaye ni mpenzi mpya wa Harmonize amezidi kumake headline huko kwenye mitandao ya kijamii. Kwanza kwa mashabiki wa Harmonize nataka nifahamu mnatoa asilimia ngapi kwa mrembo BRIANA, mmoja kati ya mrembo ambaye kwa sasa hivi anaonekana anapewa credit nyingi sana na Harmonize, na inaonekana ni kama vile ambavyo tulikuwa tumempokea Sara. Je, Harmonize kuwa na BRIANA kwa wewe unahisi ni piskali inamfaa Harmonize, na kwa jinsi ambavyo amekuwa akifanya kazi yake ya muziki wataendana na BRIANA? Of course tunaelewa jinsi ambavyo wanamuziki wanakuwa wana target zao pale ambapo wanaamua kuwa kwenye mahusiano. Unajua sometimes mtu hawezi kuwa kwenye mahusiano bila sababu. Na Harmonize baada ya kumtangaza BRIANA kuwa ndio mpenzi wake, kumekuwa kuna stories nyingi sana ambazo zimekuwa zikiendelea pia kwenye mitandao ya kijamii. Nikumbushe tu kusubscribe, lakini pia nimekusogezea hii kali ya moto sana kuhusiana na penzi jipya la Harmonize ambalo kwa sasa ndio limekuwa likizungumziwa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, na kila mmoja amekuwa akitamani kufahamu huyu BRIANA ni nani, anatokea wapi, kitu gani ambacho anafanya. Jamani, mbona kama Harmonize anashindwa kuelewa hapa Tanzania kuna watoto wazuri, umeelewa bana? Tulimpata Kajala, umeona, na ni mmoja kati ya mrembo ambaye aliweza kudumu na Harmonize kwa kipindi fulani hivi. Kwa hiyo watu wengi sana wanatamani kumfahamu BRIANA. BRIANA bana anatokea Phoenix, Arizona huko Marekani. Ni mmoja kati ya warembo ambaye tayari yuko vizuri, of course. Sio kwamba ni mrembo ambaye ndo kwanza anaanza mwanzo na Harmonize, hapana. Ni mrembo ambaye tayari ana profile yake ambayo inamfanya yeye sasa aonekane kabisa kwamba haya mambo sio kwamba ameanza leo. Nimejaribu kupita kwenye ukurasa wake wa Instagram, nimetafuta picha ambayo huenda ingenifanya mimi nikazungumza chochote kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea baina ya Harmonize pamoja na BRIANA. Kwanza kabisa nikufahamishe tu kwamba hakuna ambaye ameshamposti mwenzake. Kupitia ukurasa wake wa Instagram BRIANA hakuna picha yoyote ambayo yuko yeye na Harmonize, lakini amemfollow Harmonize. Unanielewa? Yaani hakuna picha ambayo inaonyesha wako pamoja, lakini yeye pamoja na Harmonize wamefoliana. Lakini cha ajabu zaidi ni kwamba Harmonize kamfollow mtu mmoja tu kwenye Instagram yake, akiwa BRIANA tu. BRIANA peke yake tu ndio kapata upendo wa Harmonize kwa kuwa yeye ndo ameweza kuwa followed. Mapenzi matamu jamani. Sasa wengi wamekuwa wakijiuliza kwa nini labda Harmonize ameamua kuwa unfollow watu wote wale 920 na kitu na akaamua kumfollow mtu mmoja tu ambaye ni BRIANA. Na ukizingatia kwamba Harmonize sio kwamba kaanza mahusiano leo, umeelewa? Harmonize kaanza mahusiano kipindi hicho cha nyuma sana na kina Wolper, umeona, kapitia watu wengi sana hapo. Lakini pia hata karibuni alipokuwa na mahusiano na Sara bado hakuweza kufanya kitu kama ambacho ameweza kukifanya cha kuunfollow watu wote na kumbakiza mtu mmoja tu, umenielewa? Lakini pia hata alipokuwa na Kajala watu wanajiuliza hakuwahi kufanya hilo jambo. Kwa BRIANA kuna nini mpaka Harmonize ameamua kuunfollow watu wote na kumbakiza BRIANA peke yake? Hilo ndio swali pekee ambalo watu wengi wamekuwa wakijiuliza na watamani kufahamu kwa nini Harmonize amefanya hili jambo. Na nikukumbushe tu kwamba kwenye Insta story yake aliwahi kuandika na kusema kwamba anafuata moyo wake unataka nini, na ndio maana labda tunaweza tukasema ndio sababu pekee ambayo inamfanya yeye amfollow BRIANA peke yake. Kama nilivyokuambia, sidhani kama BRIANA pamoja na Harmonize wana muda mrefu sana wa kufahamiana, kwa sababu baada ya Harmonize kwenda Marekani ndio tumeona amempata huyu BRIANA. So ni ndani ya hiyo miezi kadhaa tu ambayo Harmonize ameweza kuishi huko Marekani ndio kampata BRIANA. Jambo la kushangaza zaidi, mapenzi yamekuwa ya moto sana. Tumeona video clip kadhaa ambazo zimekuwa zikisambaa kwenye mitandao ya kijamii, jinsi ambavyo wanaonyeshana mahaba na vitu kama hivyo. Kwa hiyo maswali yamekuwa ni mengi sana kwa mashabiki na wengi wamekuwa wakijiuliza ikiwa Harmonize kweli hapa atatulia. Tunafahamu Harmonize yuko na mtoto wake pekee ambaye aliweza kupata na mwanamke ambaye kiukweli aliwahi kutangaza baada ya ukimya mrefu sana, umeelewa? Kwa hiyo kuna mambo mengi sana ambayo watu wengi wamekuwa wakijiuliza, je, hili ndio litakuwa penzi la mwisho la Harmonize? Na maswali yamekuwa ni mengi, kwa nini Harmonize anadondoka kwa wazungu tu? Huyu anakuwa ni mzungu wake wa pili baada ya Sara, na sasa kahamia kwa BRIANA_TZ. Umeelewa bana, mapenzi yanazidi kuwa matamu sana. Na tulikuwa tuna Sara_TZ, Na kwa sasa tuna Briana_TZ. Unaipa asilimia ngapi hii kapo kwa sasa? Je, Harmonize atadondoka naye nchini Tanzania? Kama nilivyokuambia, kaweza kumfollow yeye tu peke yake, yani ni yeye tu peke yake. Lakini ambacho nimekwambia cha ajabu ni kwamba hakuna aliyeposti picha ya mwenzake. La, nimejaribu kuangalia profile ya Briana, anasema ni kama anafanya haya mambo kwa sababu kwenye bio yake hapa naona ni personal blog. Personal blog, yani anajihusisha na masuala ya blog, yani ya mtu binafsi, sio kwamba kaajiriwa na kampuni wala nini, yeye binafsi anafanya. Lakini pia nimejaribu kupitia ukurasa wake wa Instagram, najaribu kuangalia huenda labda kuna vitu ambavyo vinaweza vikawa kidogo vina maswali, sijaona picha nyingi ambazo amepiga, au sijui kama kuna picha ambazo ametuficha. Picha nyingi amepiga yeye kama yeye, yani yeye ni yeye ni yeye, hakuna kitu kingine. Lakini pia kuna picha ambayo imenishtua kidogo kwa sababu inamuonyesha yuko na kijana mdogo, yuko na mtoto fulani hivi. So labda tunajiuliza tayari ana mtoto, vitu kama hivyo, maswali kama hayo lazima yawepo. Umeona, nimejaribu kutembea sana kwenye ukurasa wake, nafikiri kuna vitu atakuwa amehide. Yeah, naamini hilo. Yaani kuna vitu tu atakuwa amehide kwa sababu haiwezekani kwenye profile yake hii bana hakuna picha ambayo inamuhusisha Briana pamoja na mwanaume yeyote. Hakuna picha hata moja. Yaani zote ni picha yeye na wanawake, mnyama, basi. Kamaliza, hakuna picha nyingine. Na anaonekana ni mtu fulani hivi wa bata sana, anaenjoy maisha, anakula bata sana sana sana. Lakini pia kwenye picha hizi ambazo ameposti, nilichojaribu kuangalia sijaona vitu vya thamani sana ambavyo labda ameweza kujiposti, kujionyesha kwamba unajua zile, unajua mtu kama anavyo, kuna magari fulani hivi, kuna majumba fulani hivi watu huwa wanaonyesha. Lakini kwa Briana hapa nimejaribu kuangalia lakini sioni kama kuna jambo. Sijaona kabisa. Na utanisaidia kutafuta, ukiingia kwenye ukurasa wake wa Instagram utaandika Briana_TZ ambaye ameshaongezewa followers na Harmonize mpaka sasa na 28.3K. So unaweza kuona jinsi gani ambavyo mahusiano yana speed sana na ni swala ambalo ni la muda tu. Nimeona picha moja hapa amepiga ni gari fulani hivi makini sana, lakini siamini kama ni ya kwake. So tutajiuliza maswali mengi kwa sababu kipindi hiko watu walisema Harmonize kwa Sara amefuata pesa. Hasa kwa Briana atakuwa amefuata nini? Blog au nini? Tusubiri kuona mambo mengi ambayo yataendelea kwa sasa. Nikwambie tu kwamba Harmonize ameweza kumfollow Briana peke yake kupitia ukurasa wake wa Instagram. Ni moja kati ya jambo ambalo limekuwa likiwafanya watu wengi wakijiuliza maswali mengi sana. Kumbushe tu kusubscribe na kutufollow kwenye mitandao yote ya kijamii, Facebook, Instagram na Twitter as Bongo Touch. My name is JS.